Kosa leo, kesho pia ni siku. Looking for cash money, Mina saka ganji, nikipata leo.
Mimi naitwa Steve Mkala, nakaa Mariakani. Biz ya kinyozi ilianza mwaka jana mwezi wa 6. Kabla business ya kinyozi kulikuwa na shughuli nyingine yenye najishughulisha mambo na shambani, kupanda mboga kama sukuma, spinach, tomato, brinjals na mboga zingine za shambani. Business ya shambani nilikuja nikaacha kwa sababu kuna changamoto fulani nilipitia. Sometimes nakuta kuna maji, maji yako mbali na kitambo letuwe maji mpaka nyumbani ni pesa. Na ile ile pesa ndio nanunulia pesticides zenye unanyunyizia kwa shamba. Sometimes hata pesticides natengeneza mwenyewe kama doo hakuna. Baada ya kuacha business ya kinyozi, nilikuwa nimesha invest kutoka kule shambani. Sasa nikaona ile pesa yenye nimepata haina haja niendelee na hii business ya shambani wakati inanienda hasara. Ikanibidi nafikiria business nyingine yenye naweza nikafanya kwa sababu mwenyewe pia nilikuwa na ujuzi. Ikabidi nafungua business ya kinyozi ambayo mpaka sasa hivi ndo naendelea nayo. Business ya kinyozi inaendelea poa kwa sababu matumaini nayaona, na kadri siku zinavyozidi kusonga ndio faida nyingi ndo nazidi kupata katika hiyo business. Na sana ni age mates zangu, na wazee sio wengi na watoto wadogo, kwa sababu katika mtaa ama town wengi ni mavijana sio wazee. Kabla sijamaliza chuo nilikuwa na best yangu anakaa TZ. Sasa huyo ndo alikuwa akinifundisha kazi, nikitoka shule ananiambia, akaja akaniuliza wajua kufanya kazi, nikamwambia mimi sijui. Akasema mimi nitakufundisha kufanya kazi, ile time nikiondoka mimi naweza kukuacha hapo kaendelea na kazi kufanya kazi, ile nikija nikule tu umeniwekea hela fulani hivi, ile nyingine utachukua natumia. Sasa ile yenye alikuwa akinipa na ile nyingine nilikuwa nikifanya kwa ile business nilichanganya na ikanibidi pia mimi nafungua business yangu. Mpaka sasa hivi yeye yuko huko kwao, alirudi na mimi pia mimi niko huku. Na sometimes tuna communicate kupitia tu kwa njia ya simu. Na nashukuru kwa sababu yale ninachojuzi mpaka sasa hivi bado niko nao. Style ni mob sana, style zimeshika ni mob sana. Kuna style nyingi sana kwa sababu wengi ni ma players wajua. Tuweza kuja ninyoe kama mtu fulani, ninyoe kama mtu fulani, ninyoe kama mtu fulani. Sasa ameona mtu amenyolewa, hajui ni style gani. Sasa akija paa na kuelezea tu na pia hujui ni gani. Sasa mimi ataridhika, mwenzake akienda akiona venye amenyolewa, amenyolewa vizuri. Pia mwenzake pia atataka nyolewe kama yeye, atakuja na mwenzake, mwenzake pia aje na mwenzake. Ndio hivyo naongeza customers sasa. Kutoka na business tangu nianze mpaka sasa hivi kwa sababu unajua siku zote mwanzo ni mgumu. Nakumbuka hicho kipindi wakati naanza hiyo business, nilianza saa 1 mpaka nafunga usiku, waga nafunga saa 2 kazi. Nilitoka na 60 bob. Lakini sikufa moyo kwa sababu nilijua tu always mwanzo ndio huwa ni mgumu. Unaona? Hata mwalimu alinifundisha pia. Nilikuwa nimezoea lakini hakuna doo yenye yanipa. Narauka nyumbani naenda zangu kazi. Hata kama hujajua nimeenda zangu job, nikirudi akifunga kazi yule jamaa na mimi. Usiku anipa only 20 bob. Lakini hivyo hivyo sikufa moyo kwa sababu nilijua ni ujuzi wenye natafuta. Sasa hii napata hata 2400, 500 sometimes. Yeah. Kama kazi hakuna naweza pata 800, 700. Unajua kazi kwa hiyo siku hakuna kazi. Kuna changamoto nyingi sana huwaga napitia, lakini najua katika business kuna ups and downs. So mtu anaweza akaja akakwambia nifanyie huduma, ukamfanyia huduma vizuri. After the end last atakwambia mimi ama kupe ile pesa ambayo haifiki, ama aenda kwambia mimi nitakuletea na asirudi. Hata ukimwona huwezi mdai, huwa unaachana naye. Tunajua hizo ndio huaga tu kwa business. Sasa mtu kama yule nikishamfanya huduma akienda zake, kurudi sasa ataka huduma nyingine, huwa siwezi fanya huduma mpaka alipele hela yenye alienda nayo kwanza ndio nimhudumie. Akikataa huwa sifanyi, aende zake. Kuhusu biashara, wale ambao wamemaliza kwa majumbani sasa hivi, wengine walimaliza shule, wengine hata hawajaenda shule kwa sababu ya upungufu wa hela hivi nyumbani. Hawajishughulishi na business yoyote, unaona? Kitu kidogo, vile vitu vidogo vidogo vyenye mtu yuanza ndio sometimes vinamweka mahali kwingine ambako hata mwenyewe hakutarajia. Yeah, kwa hivyo mimi ningependa tu kuambia kwani wawe tu wabunifu kwa business, wajue mimi kwa business fulani nitaweza pata income fulani kwa wakati fulani, hata kama ni ngumu, lakini avumilie hivyo hivyo tu. Ipo siku ataeleweka. Niko na wife, nilikuwa sijaamua, ila nilikuwa naye tu, ilikuwa ni rafiki. Unajua sometimes ndio hivyo sasa. Sasa nikamjaza, ikabidi mimi siwezi mwacha ateseke cause mimi ndio nilikuwa nimesababisha. Ikabidi nimchukue nimweke tu nyumbani, chenye nitapata naye apate hicho hicho, nikikosa pia yeye amekosa, kwa sababu mimi ndio nilikuwa ndio chanzo na sikutaka ateseke kwa sababu yangu mimi.
Hapana. Sasa hivi yani nimeamua kutulia kwa sababu ukicheck life bila kujipanga huko mbele itakupa stress. Hakuta sasa na maisha yenyewe ndio haya ni magumu. Lazima ujipange kwanza. So hiyo siwezi sema ni bahati mbaya kwa sababu ilikuwa ni mipango ya Mungu na Mungu akileta kitu huwa yuko na sababu zake. Na siwezi sema ni kwa bahati mbaya kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilitaka na yeye mwenyewe na yeye ndo alitaka. So tulichangia. Kwa hiyo tukaamua pia tuwe pamoja. Mimi kujipanga kwangu mimi na wife, yani sasa hivi hivi tulipata mtoto mmoja, kama after 10 years nilipata mtoto mwingine wa pili. Hapo nitakuwa nimejipanga na nimejiweka mahali pazuri kuliko kwenye nimekuwa, kwa sababu chenye niko nacho sasa hivi, yani sijutui kwa chenye nilikipoteza, ila najikaza kile chenye niko nacho kwa sasa hivi kisipotee na kizidi tu kwenda juu. Hiyo ndo naomba. Tunatumia yani njia ya sindano. Tuliketi chini tukadiscuss, kwa sababu yeye ndo alinieleza, akaniambia hii ilisha happen tayari na nisingependa ama kutaka tena happen tena wakati huu bado ni mdogo. Tungependa tuchukue muda mrefu kwanza ndo tupate mtoto mwingine. Huyu ni mdogo sana, tukisema tunamzalia mwenzake itakuwa ni mablanda hivyo hivyo, itakuwa hii ni makusudi sasa. So naomba tuchukue muda fulani hivi ili labda ukifika atakuwa yani kwenye huko sasa hivi hauko hapo, utakuwa kwa mahali pengine tofauti. Mimi naitwa Steve Mkala, mi hustler, mi boss.